Hello guys, good morning. Habarini za asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Bwana. Majina yangu ni Rehema Shabani katika channel yangu ya YouTube, na leo ni siku ya Alhamis. Niko nikawa naandaa chai. Saa hizi ni saa ngapi? Niti 4 a.m. Yeah, 4 a.m. Nachukua video hii, niko naandaa chai, na huu ndio muda wangu kuamka. Kasema leo ngoja nirekodi hii kitu kusudi watu waone watu tuna hustle. Kazi za ndani, respect. Kwa hiyo hapa ninatengeneza mkate na hapa ninatengeneza chai, na tayari niko nachemsha mayai, na hapa niko nachoma mkate. Huu mkate si chapati, huu mkate ni mkate mkavu ambao hata kama mtu hutakiwi kula chakula cha mafuta, basi unaweza ukatumia mkate huu. Na hapo ndipo ninapoandaa. Msiache kupita katika channel yangu ya YouTube, kusubscribe, kushare, kulike, comment. Nadhani muone process zinavyokwenda. Haki. Niko nawapenda sana guys. Msione siachii video kwa wakati mwingi. Huu mkate sijui niite mkate wa kibati, sijui mkate wa kuskimu, I don't know. Hapo nimeweka ngano na ninauskimu. Yaani tukiutoa hapo kama makoko ya ugali, sijui tuite. Process ya mkate mnaotengeneza kila itwapo asubuhi, kwa sababu kuna wengine hawali vyakula vya mafuta. Sina tofauti na mpaka rangi. Na huu hapa ndio huo mkate, nadhani mnauona uko mwepesi kabisa. Na hapa ndipo sehemu naweka. Jamani, msiache kupita katika channel yangu ya YouTube, kusubscribe, kushare, kulike na comment. Niko ninawapenda sana. Na hii ndio kazi ya kwetu ya Arabuni, kwenye falme za Kiarabu jamani. Na hii ni asubuhi, nawatayarishia watu chai, kwa sababu wao wakishaamka wanakunywa chai zenu, wanaenda kazini, wanaenda, wanaolala wanalala hivyo. Unautoa tena. Okay guys, basi msiache kupita katika channel yangu ya YouTube ya Rehema Shabani Ameen, kusubscribe, kushare, kulike. Niko nahitaji support zenu. Nadhani mnaona hustle tunazopitia. Nahitaji support zenu, channel yangu iweze kukua, subscribe waweze kuongezeka. Kwa hiyo ninawahitaji kwa hali na mali. Watu wangu wa Kenya, yani ninapata experience kupitia watu wa Kenya. Team Marwa, Brother Marwa, respect my brother. God bless you for everything. Yani siwezi kuongea sana, lakini hiyo timu yako nimeikubali na nimekukubali. Nimeona unavyoweza kusapoti watu, kunyenyua watu, mtu kutoka kwenye matope na kumketisha juu. Yani nimeona. Kwa hiyo nahitaji sapoti zenu. Asanteni sana, niwatakie asubuhi njema. Bye. Acha nimalizie kazi.